Tukio hili la leo ni kikao cha wafanyakazi wa MPRU kupitia chombo kinachoitwa Baraza la Wafanyakazi. Hiki ni chombo ambacho kimewekwa kisheria
Sasa nilikuwa nafikiri
na kinatoa fursa kwa wafanyakazi wa taasisi wanayoitumikia
kabisa ndio nipata vizuri kusikia watu yani pressure za watu wanaogombea, unawapa wagombea kweli, anakuwa wanawapa kama walishindwa kumanage kama wanafunzi wao.
waje wakae pamoja kupitia uwakilishi wa vitengo na idara mbalimbali. Tunapata wawakilishi wanaokutana hapa
Kama rais sana chuo.
inayobeba sura yote ya taasisi hapa ndani ili kuja kujadili masuala ya taasisi, mipango ya taasisi, maendeleo ya taasisi, changamoto za taasisi na ufumbuzi wa hizo changamoto za taasisi. Ni chombo kinachotoa nafasi ili kukusanya mawazo yaliyo wengi ya kila moja bila kujali nafasi ya mtu katika taasisi. Sasa baraza hili huwa linafanyika kisheria mara mbili kwa mwaka. MPRU inafanya kazi kubwa sana na mafanikio yako mengi kama inavyoonyesha kwenye mamlaka tuliyonayo ya uhifadhi ndani ya bahari na maeneo tengefu. Tumesimamia maeneo haya, tumeweka mipango madhubuti ya kusimamia maeneo haya, lakini pamoja na mafanikio tulionayo mengi, bado kuna changamoto vile vile, na tunaendelea hasa kutatua changamoto hizo ambazo zinatukabili. Lakini moja ya sehemu ambayo sasa hivi ndio lengo kubwa ambalo bodi ya sasa hivi inashughulikia ni kupitia sheria iliyounda MPRU, kwa sababu haitoi nafasi kwa MPRU ya kusimamia maeneo mengine ambayo ni muhimu na yanaweza kupanua wigo vile vile, sio za operations tu, lakini wigo vile vile ya mapato, kwa sababu MPRU inajitegemea kwa mapato. Kwa sasa hivi tuna mambo mawili makubwa ambayo tunahitaji. Moja ni sheria iliyotuunda iweze kurekebishwa, iweze kutupa wigo wa kutosha na kutoa maeneo yote ambayo kidogo ni ya zinazokinzana kisheria. Hiyo ni eneo mojawapo, na sasa hivi niweze kusema nafai kusema kwamba mchakato umeanza na swala hili si muda mrefu litakuwa limemalizika. Kwa hiyo niombe tu kwamba mchakato huu uende na umalizike na uweze kutupa nguvu ya kutosha kisheria. Hilo moja. Lakini la pili linaenda sambamba na uwezo wa institution. Uwezo wa institution kwa maana ya wafanyakazi ni wachache sana katika maeneo mengine, maeneo hasa unajua huu ni uhifadhi, changamoto zake ni nyingi, lakini tutakapopata wafanyakazi ambao wako equipped na vitendea kazi, tunaamini malengo yetu tuliyojiwekea tutayafikia.
Kwa kifupi, sisi tunalinda yale maeneo ambayo tumesema haya ni mazalia muhimu ya samaki, makulia na maeneo ambayo tunajua yana tunaita critical habitat, maeneo ambayo ni muhimu hasa katika uwepo wa rasilimali za uvuvi.
Wanapokaa na kijiji cha watoto ni bora zaidi kuliko awali.
Sasa katika ulinzi huo tunatumia njia mbalimbali. Kwanza tunajaribu kutoa elimu kwa jamii kuhusu uvuvi endelevu, lakini pia tunajaribu kufanya usimamizi kwa kuangalia kwamba yale maeneo ambayo tumeyasimamia watu hawaingii ovyo ovyo bila kufuata taratibu, na katika uvunaji basi wanavuna kwa kutumia njia endelevu ambazo hazitaathiri uwepo yani uharibifu wa wale samaki au kupunguza zile rasilimali katika bahari. Kwa hiyo tunajaribu kufanya vyote kwa kufanya doria, kufanya kuelimisha jamii na pia kushirikisha jamii zenyewe ambazo zipo katika maeneo hayo ili nazo ziwe zinasimamia katika swala zima la kuhakikisha kwamba rasilimali za uvuvi hasa samaki zinaendelea kuwepo kwa vizazi vya sasa na vijavyo.